Hii ndio sababu ya nuzuli hadhihi alaya, ndiyo sababu ya kuteremka aya kama hii. Tumefahamiana wadhihin. Basi kumbukeni neema kama hii sallallahu, kumbukeni neema kama hii ambapo kwamba leo na nyinyi hamungalikuwa hamupo tena, kwa sababu mtume ameshakufa na watu watakuwa hawana nguvu tena, wamedhoofika, wamekuwa wanyonge kwa sababu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumefahamiana vizuri eh? Tadhakuru bi an'amillah, walipokuwa wengine wakaja kaifasiri tena kwa kuwa na kwamba walikuwa adhillau dhuafau, Mungu akawapa izi tukufu wakati mlipokuwa mko wapi? Maka. Mkawa ninyi mdhuafau, ni wanyonge, mafahamu. Wengine wakauawa ndani ya mji wa Maka, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake akawainua, akawafanya nyinyi ndio aizzao, baada kuntum adhillau, baada ya kuwa ni madhalili mkawa ni maazzao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbukeni basi sisi tulioko sasa tukumbuke neema hii ya wenzetu waliokuwa wakati wa Mtume Muhammad, ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuineemeke neema kama hii, laulahu ma kunna wala baqina, laulahum ma kunna wala baqina, laulahu walaulahum ala dhalik, laulahu, lau si Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kubakishwa na Allah, yasimtokee mambo kama haya, na Mwenyezi Mungu akamhifadhi, ma Allah ma kunna, ma walikuwa sisi tuko katika hali hii hivi hapa tumekaa msikitini na huko tuna muabudu Mwenyezi Mungu, wala baqina fil Islam, wala hatuangalii baki katika ndani ya Uislamu sisi lao si Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza semeni alhamdulillah, tuweze kusema alhamdulillah ndio awalu khatwa katika kuishukuru neema kupata mambo matatu. Ya kwanza ihsas ala nafsik, kujihisi katika nafsi yako. Wama min ni'matin fa min Allah, wama bikum min ni'matin fa min Allah, hamuna neema yoyote ila inatokana na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Uhisi ndani ya moyo, hapo ndio mwanzo, awali daraja fi shukri ni'am, ndio awali ya daraja kushukuru ile neema, na lazima neema ushukuru, mafahamu? Fashkuruni ashkurukum wala takfuruni, mafahamu? Shukuruni kwa ile neema kubwa aliyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulizungumza darasa za nyuma, neema ni'matani, ni'mati dunya wa ni'matu din, wa akbaru ni'ma ni'matu din. Kwanza kuhisi, mafahamu, hii ni neema kubwa aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili ni kusema alhamdulillah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Alhamdulillah, kuna wakati useme alhamdulillah baada ihsasika ala nafsik, wa qul alhamdulillah ala lisanika, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Neema ya Mwenyezi Mungu ishukuru kwa kusema alhamdulillah rabbil alamin. Wa kalimatu alhamdulillah kalimatun kabiratun adhimatun, ni kilima kikubwa sana kusema alhamdulillah. Kushukuru ile neema aliyokupa Mwenyezi Mungu ni kilima kikubwa sana. Hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, lao mtu akapewa ulimwengu wote na ndani ya ulimwengu akapewa, kisha akasema alhamdulillah, basi ile alhamdulillah mbele ya Mungu ni kikubwa sana kuliko ile neema aliyokupa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ni kilima kikubwa kwa Mwenyezi Mungu. Leo Mungu akakupa ulimwengu wote na ziliomo ndani ya ulimwengu, kisha ukasema alhamdulillah, basi ile alhamdulillah ni kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, ina taadhimi sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alhamdulillah tudumu nayo sana, mina dhikriyat, ni katika miongoni mwa adhkar. Alhamdulillah, wataka kila siku ngao useme alhamdulillah, alhamdulillah, pamoja na katika moyo wako na huko na dhikri, mafahamu kama nisema mfahamu, ni katika afdalu dua, pia ni katika miongoni mwa dua zilizotukufu.
Alisema Mtume sallallahu alaihi, alhamdulillah ni katika miongoni mwa dua, afdalu dhikri la ilaha illa Allah wa afdalu dua alhamdulillah. Tayeb, afdalu dhikri la ilaha illa Allah, dumuna la ilaha illa Allah wa huwa afdalu dhikrillah, ni afdalu ya dhikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana? Wa afdalu dua alhamdulillah, ni kusema alhamdulillah. Shukuru ya tatu, daraja ya tatu ni kule kutekeleza ile neema alokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa namna alokuumbia wewe, ile neema uielewe, Mungu amenipa hii neema, nataka niitumie vipi? Subhanahu wa Ta'ala. Mungu amekupa macho, nataka niyatumie katika nini haya macho? Ni neema kubwa. Ibada kuhisi neema ya Mungu na kusema alhamdulillah, niutumie vipi jicho langu, nitumie vipi sikio langu, nitumie vipi pua yangu, nitumie vipi mdomo wangu, nitumie vipi mkono wangu, nitumie vipi juguu langu, nitumie vipi ala dhalik. Hizo zote ni neema alokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo itekeleze zile neema. Na neema kubwa ni nini? Ni huu Uislamu alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wattaqullah, nafahamu Wattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu. Aya zote zinakuja wattaqullah, falyattaqillah, zimekuja aya hizi kutuonesha umuhimu wa taqwallah. Wattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enyi waja wangu, mimi nataka muniogope mimi. Kwa maana kumwogopa nini? Kwa maana ya kufuata maamrisho yake na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa 'ala Allah falyatawakkalil mu'minun, na kwa Mwenyezi Mungu, wa 'ala Allah, na kwa Mwenyezi Mungu, falyatawakkali, na wategemee, almu'minuna, wale mu'minina. Fattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Wa 'ala Allah, na kwa Mwenyezi Mungu, falyatawakkalil mu'minun, na watawakkal, na wategemee almu'minun, wale ambao kwamba ni mu'minun. Imaanisha hawawezi kutawakkal ila wale ambao kwamba ni mu'min. Mu'min wa hakika ndio aweze kutawakkul. Kuna muslim na mu'min habibi, Mafahamu? Kuna muslim na mu'min. Wallahi, daraja ya kwanza ni muslim, daraja ya pili ni mu'min. Lakini huipati darajatul mu'min mpaka upite katika darajatul muslim. Lakini waweza kuwa muslim usipate daraja mu'min. Lakini huwezi kupata daraja mu'min mpaka upate daraja muslim, ndio uingie katika darajatul almu'min. Tumefahamu ni vizuri Muslim ni ule mambo kama hata Mwenyezi Mungu aliwaambia wale Mayahudi, waliposema amanna, waliambiwa vipi? Lan tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Mafahamu? Semeni aslamna, imani bado haijaingia. Mafahamu? Katika nyoyo zenu. Mafahamu? Mu'min mtu mkubwa sana, ndio mwenyewe ambao kama yeye ndio amezojaa, mfahamu haki zote. Basi mu'min wa hakika ndiye mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falyatawakkalil mu'minun, na utegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mambo yako yote mtegemezee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri, nategemeza jambo langu ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu raufun, ndio inna Allaha
Basirun bil ibad.
rauf, inna Allaha basirun bil ibad.
Inna Allah basirun.
Mfahamu? Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Na ni uradi mzuri huu sana, ukiushika uradi kama huu, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, ni uradi mzuri sana. Mfahamu? Ama Bwana ametuambia ni uradi ulio mzuri, kila siku uwe na matamko kama haya mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wa falyatawakkalil mu'minun, na wategemee wenye kumwamini, hakika ikutegemea. Tumefahamiana wazi, mambo yako yatatengea yote, mtegemezee Allah, mwachie Allah.
Mfahamu? Basi mambo yako yatatengea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri eh? Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakini si kumtegemea Mwenyezi Mungu ukakaa hivi ngoja zije tu, hakuna sasa. Mafahamu? Fanya mambo kisha umtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndio akhdhi al-asbab huwa tawakkul. Kule kuchukua sababu za mambo fa huwa tawakkul, ndiko kutawakali huko, kwenda mbio kutafuta riziki, kwenda hapa na pale, wewe uko katika tawakkul. Na ndio Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu aliingia msikitini siku moja, akawaona madarweshi mama wamekaa msikitini, mafahamu, akawauliza nyinyi mfanya nini? Ambapo nahnu tawakkalna. Ndio wale madarweshi tuliona tawakkalna tu, mfahamu, kuomba omba tuendelee mambo tu. Ni nini? Ati tumemtegemea Mungu. Mfahamu, tumekaa hapa msikitini, kazi yetu ni kumwomba Mungu na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaambia nyinyi wavivu, tokeni, toka kabisa, wavivu kabisa nyinyi, sio tawakkuli hiyo. Akawafundisha na tawakkul sio, akamwambia mutawakkili ni ule mwenye kuchukua nini, jembe, akenda mpaka mwituni, akakata miti, kakata zote, akaweka sawa, akalima, akatoa kulima, kisha akatia mbegu. Aliposha mbegu, akamwambia Mwenyezi Mungu, haya sasa niteremshia mvua. Huyu mutawakkil hakika, bi akhdhi al-asbab, man jahada fina lanahdiyannahum subulana, man jahada fina, tutakuongozeni kenda mbio, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutemeshea mambo yako inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie minal mutawakkilina haqqa tawakkulihi, wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mithaqa bani Israila wa ba'athna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum. Walaqad akhadha Allah, walaqad hakika, mafahamu ni hakika, hapana mushkila hapo, ametia takidi ya kuonesha umuhimu wa hili jambo. Walaqad, kisha ametia na lamu, mafahamu, kwa wale soma ilmu lugha, mafahamu, ikadi yenyewe ni tahakiki na lamu litaakidi, limekuwa jambo hili ni zito sana. Walaqad ni hakika, akhadha Allahu, mafahamu, alichukua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mithaqa, mafungamano, ahadi, mafahamu, ndio Bani Israila ya hao Bani Israila. Walaqad hakika, akhadha Allah, alichukua Mwenyezi Mungu mithaqa, ahadi, mafungamano, Bani Israila ya hao Bani Israila. Yapi? Ni yale ambayo kwamba mafahamu ahadi yenyewe ni kule kumwamini mtume wao Nabii Allah Musa alayhi wassalatu wassalam, mafahamu, na kule kuyatumia kutokana na kile kitabu walioteremshiwa wao, kuteremshiwa kutoka kwa Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Nacho ni kitabu gani? Wa huwa at-Taurat, nayo ni at-Taurat. Mafahamu, tumefahamiana hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokwisha kutubainisha khiana ya Mayahudi kwa kutaka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kueleza nyuma hivi sasa, na kwamba yeye akawa aliondoshea shari kama hili, mafahamu, la kutouliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angia sasa kututajia sisi hali za Mayahudi na mwenendo wao ulo mchafu, walo mahabithi kabisa, na ubaya wa ada zao katika kuhini mitumi na katika kuhimini vile vitabu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutotumia kama namna ambayo kwamba walioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israila, mithaqa ya bani Israila ipi? La ya'lamunna la ya'malanna, watayatumia fi Taurat, ma fi Taurat, yalimo ndani ya Taurat. Na tuambia na sisi hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Kwetu sisi alipotuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akatuteremshia na kitabu chake Al-Qur'ana, na huku akatwambia tuyatumie yaliyomo ndani ya kitabu na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ahadi hiyo kama ahadi ya Mayahudi waliopeana Mungu kwa peana na nani? Mayahudi Bani Israila, kufanya nini? Wayatumie yale yamo ndani ya Taurati na kumfuata mtume wao Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Ndio sisi Al-Qur'ani ya duru habibi, Qur'ani yazunguka na zama, ikienda nazunguka na zama, sio hawa tu. Al-ibratu bi'umumi laf la bi khususi sabab, al-ibratu bi'umumi laf la bi khususi sabab. Mazingatiwa ni kuenea tamko, matendo kama haya na sisi tunayo, tutakuwa kama wao, kama ile tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, imemshukia Abi Lahab, lakini na wewe pia ukenda mwenendo wa Abi Lahabi utakuwa nawe ni Abi Lahabi. Mafahamu? Sio ile tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ni yeye peke yake, la, na wewe ukiwa na matendo hii kama yale ya kumpinga mtume, ukienda kinyume na mtume, mfahamu, atakushukia, utakuwa na wewe ni Abi Lahabin. Sasa na haya pia tunaambiwa sisi Ahlul Qur'ani, mafahamu, ni ahadi hii tuliopewa na Mwenyezi Mungu, na mafungamano haya ni lazima tumkubali Mtume Muhammad haki ya kumkubali, na tukikubali kitabu chetu cha Qur'ani haki ya kukubali, na tukitumie kitabu chetu cha Qur'ani, sababu Qur'ani ni ar-risalatu rabbaniya, ni risala yatoka na Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa sisi mafahamu, tuisome ile Qur'an tuelewe maana yetu. Haya ndio maana, tumefahamiana vizuri eh? Tukienda kinyume nao basi na sisi tutakuwa kama Mayahudi. Waba'athna minhum 12 naqiban, tukatumiliza minhum, anaingia wengine sasa Minhum, katika wao hao Banu Israila tukatumiliza nini? 12 naqiban, 12 naqiba, wale 12 naqiban, wasimamizi wao, wachunguzi wao, walezi wao, wakubwa wao. An-naqib, mafahamu, mwenye kusimamia mambo, mafahamu. At-tariq baina al-jabalaini pia hutumiwa, lakini hapa naqiba ni wale ambao kwamba ruasauhum wa kafalatuhum, mafahamu, wale ambao kwamba wenye wakubwa wao. Kila kabila walikuwa 12 hao, na kila kabila wakachaguliwa, mafahamu, huyu mmoja, 12. Waba'athna minhum, tukatumiliza. Nafikiri tumefahamiana eh? Waba'athna minhum, tukatumiliza minhum, katika hao Bani Israila tukatumiliza nini? 12, 12, nini? Naqiban, mafahamu, wachunguzi wao, wakubwa wao, watukufu wao. Tumefahamiana vizuri eh? Baada ya kutumiliza hawa, Mwenyezi Mungu asema waqala Allahu, na akasema Mwenyezi Mungu, inni ma'akum, mimi niko pamoja na nyinyi. Mafahamu? Hawa walitumilizwa kwenda kufanya nini? Walitumilizwa nini? Kwenda wapi? Walitumilizwa kitu gani? Mafahamu eh? Tumefahamiana vizuri eh? Banu Israila baada ya kutoka katika tatizo la Firauni, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamgharikisha Firauni, mafahamu, na wakatoka katika ile bahari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia wale kwamba wanende katika Baitul Muqaddas. Katika hii Baitul Muqaddas ndiyo makazio yenu, ndiyo matulilio yenu, ndiyo mji wenu wa kukaa. Nafikiri tumefahamiana vizuri. Lakini kabla ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Allah Musa, mafahamu, chagua watu 12 katika kila kabila.
Wale wakubwa wao hawa uende mpaka katika Baitul Maqdis, waingie katika ile Ariha, mji mmoja ikiitwa nini? Ariha nafikiri, mafahamu ndio ujue, ndio Ariha, mji mmoja ikiitwa Ariha. Waingie kwanza, waangalie uchunguzi, mafahamu upo vipi na vipi. Nafikiri tumefahamiana eh? Tuko wale wakenda, walipokwenda wakaona jamaa mijitu mirefu mikubwa ina nguvu, mafahamu, mijitu mikubwa ina miguvu ni mirefu, jamaa wakashtuka. Waliposhuka walirudi mbio huko nyuma, walipokuja mbio, mafahamu, wakamwambia wameambia hakuingiliki bwana kule, mafahamu. Inna fiha qauman jabbarina, kuna qaumu ni jabbarina, hatuwawezi sisi kabisa watu kama hayo, mafahamu. Ndio hiyo kwamba ithna ashar wa inni ma'akum, mafahamu, mkifanya hivyo na mimi nitawanusuru, niko pamoja na nyinyi, mafahamu. Tayeb, kwanza uchunguzi na hapa tumepata darasa la taalimi kwamba ujasusi huko, mafahamu. Kwanza kuchunguza, usiende tu haraka shekhe, kwanza chunguza kwanza. Ukienda kule lazima umpeke mtu angalie. Ndio wale marais manani kwanza kupeka watu wale. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya ujasusi, mafahamu, wakati vita za Badri, mafahamu, kabla ya vita za Badri aliwatoa masahaba akamwambia nendeni kule mkaangalie, je, watu wale ni wangapi walioko na namna gani, au sio? Katika vita vya Badri, ghazwatu Badri, wakatoka wale kwenda, mafahamu, kuchunguza ujasusi huko, mafahamu, kuchunguza kule. Jamaa wakahisi kuingia pale, akahisi kama kumezidi zidi watu wale. Jamaa tushukurieni, kila mmoja ashike mkono mwenzake, kila mmoja amshike mkono mwenzake. Upande wa makafiri kule wanaona hama sahaba nao kila mmoja amshika mkono mwenzake. Huyu nani? Haraka haraka nimuulize kabla hajauliza yeye, karuka wewe nani? Katoka huko wewe nani? Kamuuliza, akahawezi, amesha hawezi tena kumuuliza huko. Wakarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakampa habari, mafahamu ya jambo kama hili. Wale ni watu wanachinja ngamia, siku nyingine 9, siku nyingine 10. Mtume akasema hawa watu baina 900 au 1000, sio baina 900 au 1000. Ujasusi huko hata ndani ya Uislamu uso, sababu ni kitu cha kuhifadhi na uadui. Nafikiri tumefahamiana. Waqala Allah inni ma'akum, mfahamu. Nafikiri mpaka hapa tukome. Innal ahda kana masula, ahadi yetu mpaka saa 11 tu, kama tuambiwa Abdallah, mafahamu saa 11 tu, mafahamu. Basi ahadi yetu tusivunje, sababu wengine wanakaa mbali, wengine wako Kigamboni, wengine wako Tabata huko na wengine wako Kimara, kuna wengine wako Kimara hapa, mafahamu, kama wakawa wapi kule Majohe, basi tusiwanyime na wao, sio siku nyingine wakakimbia darasani mpaka saa 12 ale tutachelewa huko. Tuchunge huko na huko huko tupate na nafasi tuipate insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.